Faida 10 za uwatu. Uwatu ni mzuri sana katika umeng'enyaji wa chakula mwilini. Ikiwa wewe una tatizo la kupata kiungulia au matatizo mengine kama vile kutokupata choo, basi hakikisha unatumia uwatu. Mbegu za uwatu zimejaa fiber na antioxidants ambazo zinasaidia kutoa sumusumu katika mwili wako. Kupata faida hizi za uwatu, changanya tangawizi iliyoparwa pamoja na uwatu na ule kijiko kimoja cha chai kabla ya kula chakula chochote asubuhi. Pia unaweza kunywa maji ya uwatu ambayo yanasaidia kuondoa sumusumu mwilini na kufanya upate choo kizuri. Namba 2. Uwatu unasaidia kupunguza unene. Mbegu za uwatu zina fiber ambazo kwa Kiswahili tunaweza kusema ni nyuzi nyuzi fulani ambazo zinasaidia kuvimba na kujaza tumbo na kupelekea kupunguza hamu ya kula na hivyo kupungua unene. Ikiwa utatafuna angalau chembe 2 mpaka 3 za uwatu kwa siku, itakufanya uhisi umeshiba bila hata kula chakula kingi. Hata hivyo, njia mbadala ya kufanya upungue unene ni kunywa glasi 2 za maji ya uwatu asubuhi. Hivyo, roweka uwatu kijiko kimoja cha chai katika glasi 2 za maji na uache usiku mzima. Ikifika asubuhi, utachuja, utakunywa yale maji na hivyo itakusaidia kupungua unene. Namba 3, uwatu unaimarisha nywele. Hakuna mtu anayependa kuwa na nywele zenye mba, nywele kavu, nywele zinazonyonyoka, hakuna. Sasa basi, usikae ukahangaika na shampoo tofauti kila siku, madawa ya nywele tofauti. Hiyo yote itapelekea kuharibu tu nywele zako. Ni bora kutumia vitu asilia kama vile uwatu. Uwatu una protein na acids ambazo zinasaidia kuimarisha mizizi ya nywele zako na pia kung'arisha nywele zionekane zinang'ara. Matumizi yake ni kama hivi: roweka uwatu usiku kucha ili kuulainisha. Ikifika asubuhi, chukua uwatu ulioroweka, utie kwenye blender pamoja na mtindi na usage kwa pamoja. Chukua mchanganyiko huo na upake kwenye utosi wako huku ukiukanda ule utosi. Subiri baada ya dakika 30 alafu ukoshe. Nywele zako zitakuwa nzuri na zenye kuvutia. Namba 4. Uwatu ni dawa ya homa na koo kukwaruza. Mbegu za uwatu zitakusaidia sana kupunguza homa. Ukiwa na homa, chukua kijiko kimoja cha uwatu uchanganye kwenye asali na ndimu. Uwatu pia unasaidia kulainisha koo. Hivyo ni dawa nzuri sana ikiwa unasumbuliwa na koo yenye kukwaruza, kama ukitaka kuanza mafua au kukohoa, hakikisha unatumia uwatu. Ni nzuri sana kwa afya yako. Namba 5. Uwatu unasaidia kutibu maradhi ya kisukari. Unga wa uwatu una uwezo wa kupunguza sukari mwilini. Uzalishaji wa insulin utakuwa mzuri sana ikiwa utatumia uwatu. Hii inasaidia katika uvunjaji wa uwanga, yani starch, kupeleka iwe sukari aina ya glucose na hatimaye kuimarisha kiwango cha sukari mwilini. Namba 6. Uwatu unaimarisha afya ya ngozi. Ikiwa utapenda ngozi yako iwe nzuri, laini, iwe nyororo, basi hakikisha unatumia uwatu. Kwa sababu uwatu una vitamin C na antioxidants nyingi sana ambazo hutumika kuondoa madhara yaliyosababishwa na free radical kutokana na mionzi ya jua. Hii inasaidia kuondoa dalili zote ambazo zitakufanya ngozi iwe na mikunjano mikunjano, mistari au mabaka mabaka na vijoto vyeusi. Uwatu pia unaondoa vijipu na chunusi na kuifanya ngozi yako iwe nyororo na yenye kung'ara. Mafuta asilia yaliyokuwemo kwenye uwatu hupunguza ukavu wa ngozi kwa kuilainisha na kuwa laini na yenye kuvutia. Hivyo basi, unaweza kutengeneza mchanganyiko wa uwatu na maziwa na ukapaka kwenye uso wako mara 2 kwa wiki ili ngozi yako iwe nyororo na yenye muonekano mzuri. Namba 7. Uwatu unapunguza maumivu mbalimbali mwilini. Kwa miaka mingi sasa, uwatu unatumika kama ni dawa ya maumivu katika jamii mbalimbali. Uwatu una kemikali inayoitwa alkaloid ambayo inazuia hisia za maumivu. Utafiti unaonyesha kuwa wanawake wanaopata maumivu makali sana wakati wa hedhi, wakitumia uwatu mara 3 kwa siku katika siku 3 za mwanzo, ndani ya miezi 2 mfululizo, basi hupungua maumivu na kupata nafuu sana. Namba 8. Uwatu unasaidia kuongeza kiwango cha maziwa kwa mama wanaonyonyesha. Tafiti zinaonyesha kuwa ikiwa mama ananyonyesha atakula uwatu, basi itamsaidia sana kupata maziwa ya kutosha ya kumnyonyesha mwanawe. Ikiwa unataka mwanao apate maziwa ya kutosha, basi unaweza kunywa maji ya uwatu kwa kuchukua uwatu na kuroweka usiku na asubuhi kunywa.
Na pia unaweza hata kupika uji wa uwatu ukanywa. Namba 9. Uwatu unasaidia kupunguza mafuta mwilini. Uwatu una compounds zinazoitwa steroidal saponins ambazo zinasaidia kudhibiti unyonyaji wa mafuta aina ya cholesterol na triglycerides. Hivyo ni vizuri sana kutumia uwatu ikiwa unataka kupunguza mafuta mwilini. Namba 10. Uwatu unasaidia kuondoa uvimbaji mwilini, yani inflammation. Tafiti zinaonyesha kuwa utumiaji wa uwatu unasaidia sana katika kuondoa inflammation mbalimbali katika mwili wa binadamu. Hizi ndio njia 10 ambazo uwatu unaweza kuimarisha afya yako. Je, ushawahi kutumia uwatu? Na namna gani unatumia uwatu? Nijulishe chini katika comment.